Wa dini ya Kristo nasema Bwana Yesu asifiwe. Wale Waislamu wote nasema assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nilisimama hapa mbele ya macho yako, bila shaka mtoto Dina ameshakueleza ndio mie Bichao mke wa mzee Small.
Jamani, anafanya utundu.
Kwa kweli shukurani zangu za dhati natoa kwenu wanawake wenzangu wote, na yule ambaye aliyekaa kitako kusugua kichwa mpaka akatukutanisha wanawake wote namna hii, kwa kweli nimepata faraja kubwa. Wanawake woye woye, wanawake, asante sana. Nasikitika kusema kidogo hali yangu haipo katika ukamilifu ule ambao ucheshi na mazoea ambayo mmezoea, kwa sababu na malaria kidogo wiki nzima, lakini nitakuwa pamoja na nyinyi, isipokuwa naomba mniombee.
Pole.
Bila shaka ndo naaga hivi, kesho mnasikia oh, Chao kafa. Wapenzi wanawake wenzangu, nachotaka kusema mwanamume kifaa adimu. Nachotaka kusema wanawake wenzangu, mwanamume kifaa adimu au mume kifaa adimu. Mume hauzi dukani, mume hauzi gengeni, mume hauzi mahala popote pale. Na laiti ingekuwa mume anauzwa, kila mtu angeulewa, watu wasingechukua waume wa watu. Kwa hiyo waume zetu tuwapende, tuwaheshimu, tuwathamini. Hakuna mwanamume, hakuna mwanamke mbaya hata mmoja. Wanawake sisi wote ni wazuri, asilimia kubwa. Hakuna mwanamke mbaya hata mmoja, na hakuna mwanamke mzee hata mmoja. East African, Mashariki na ya Kati, hakuna mwanamke mzee, asikuongopee mtu. Hakuna mwanamke mzee hata mmoja. East Africa, Mashariki na ya Kati, mwanamke mzee jamani, hakuna. Mimi mnaniona hivi, mimi najihesabu kwa handsome. Ala, raha ujipe mwenyewe baba. Ngoja kupewa leo. Sasa naweza kusema wanawake wenzangu, mwanamume ni mtoto mdogo. Nikisema mwanamume ni mtoto mdogo, sio kama na akili zake ni za kitoto, la hasha, sina maana hiyo. Nikisema mwanamume mtoto, kwa sababu mwanamume ni muhimili mkuu ndani ya nyumba na mwanamke ni serikali vile vile ndani ya nyumba. Mwanamume anaitwa baba wa familia, lakini mwanamke anaitwa mama, ni serikali ndani ya nyumba. Kwa maana hiyo basi, mtoto wa kike wewe, ugonjwa, matatizo upande wa mume uyajue wewe, na mume kadhalika, matatizo, maradhi upande wako wewe mwanamke ayajue yeye. Sasa kuna wanawake wengine sisi tunaridhika mapema, ukijiona wewe mzuri, ukijiona una shepu, ukijiona una figa nzuri, kushindana na mwanamme. Mwanamme usishindane naye. Mwanamme sio mtu kwa kweli wa kushindana naye, kwa sababu kwanza ukishindana na mwanamme ndani ya nyumba, baraka inatoweka kabisa, haipo. Ikiwa mumeo unamuona karudi, darling, karibu Lazizi, mpenzi, karibu switi wangu. Hata kama mligombana, usifuge ugonjwa bwana ndani ya nyumba, usifuge ugomvi eti yeye katia 120 alivyoondoka hapa asubuhi, na mimi nitaongeza kulikoni hata alivyoondoka yeye. Anarudi mwanamme umevimba. Sasa hapo ujue ndugu yangu, mwanamme umempa light dream ya kutoka nyumba ndogo anakwenda kuliwazwa huko. Wanawake wenzangu, nasema uongo kweli? Uongo kweli? Sasa kwa nini wewe Mwenyewe hutaki kuvaa buti. Ndio maana nakwambia hivi, usishindane na mwanamme. Ikiwa unaona kero imezidi, wewe ni serikali, kaa kitako na mumeo. Mume wangu, nimeona tangu jana kuna tofauti, nimekukosa nini ndani wangu?